Kuna wakati umekuwa ukiota ndoto za ajabu.
Kweli, ni kweli.
Hmm? Kuna ndoto ambayo uliwahi kuiota, kama unaikumbuka utaniambia naikumbuka, kwa sababu natamani nikutoe kwenye hayo maagano ili usimame kwenye agano kubwa. Kabla ya ndoto, kuna kitu ambacho uliwahi kuvarishwa mguuni, unakumbuka?
Alinivalisha baba yangu, alikuwa amefunga kwenye kitambaa cheusi,
Alikuwa amefunga kwenye kitambaa cheusi akakuvalisha kwenye mguu.
kwenye kitambaa cheusi.
Hmm?
Ndio.
Ni mguu gani? Wa kulia. Na mpaka leo mara nyingi sana mguu wako wa kulia umekuwa una matatizo humu kwenye maungio, unasikia maumivu.
Ni kweli, ni kweli,
Eh? Ni kweli. Maana yake agano, kuna agano ambalo liliwekwa ndani yako na baba. Kuna wakati ulikuwa unapenda sana kipindi cha nyuma sana kidogo, ila ulikuwa unapenda sana kuona damu. Yaani ulikuwa ukiona damu unafurahi. Kama ni uongo unasema ni uongo, ila kama ni kweli usikatae, kwa sababu unapokataa kitu ambacho ni cha kweli unazuia nguvu ya Mungu kusaidia. Ila kama ni cha uongo usikubali, kwa sababu mimi sijui, lakini nasikia Mungu ananiambia, nasikia sauti ikiniambia na ninaoneshwa. Kwa napokuuliza nataka kujithibitishia ili nijue namna gani ya kukusaidia.
ni kweli. Nilikuwa natamani nikimwona tu mwenzangu akikata, basi namwambia leta hiyo damu niinyonye mimi.
Kwamba mtu alikuwa akijikata anamuomba anyonye ile damu ambayo amejikata aile. Ulikuwa ukila ile damu unajisikia
Najisikia nipo sawa tu.
unajisikia uko sawa tu. Unaelewa? Kwa nini anyonye ile damu ya mwanadamu halafu aile? Maana yake ni kwa sababu alikuwa tayari ameingizwa kwenye chama. Alikuwa tayari ameingizwa kwenye chama cha uganga na cha kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maana yake asipopokea madhabahu ya uganga wa babu yake, wa baba yake, wanamchinja, wanamuua. Hafu wao ndo wanamla. Kuna wakati uliota mkiwa watoto wengi, mlikuwa wengi, sio chini ya 8 9. Lakini katikati yenu ninyi watoto 8 9 palikuwa na mama mmoja wa makamo, mama mmoja wa makamo mzee. Baada ya huyu mama makamo alikuwepo na kijana mwingine Redo Sika Rabasia, namwona ni kijana wa kiume. Baada ya hapo, wakati upo kwenye hiyo ndoto, kuna vitu ambavyo mlikuwa mnalishwa. Unaikumbuka hiyo ndoto?
Ndio.
Mlikuwa mnalishwa nini?
Ilikuwa imeshika bakuli nyekundu, ilikuwa kama ina dawa fulani.
Ilikuwa imeshikwa bakuli nyekundu, ilikuwa kama ina dawa fulani.
Kwenye ile dawa, kwenye ile bakuli waliweka vipande vya nyama kama vitatu.
Waliweka vipande vya nyama kama vitatu kwenye ile bakuli.
Ndio.
Nini kikatokea?
Alivyoweka ile kwenye mule bakuli alikachukua kipande kimoja, akaniambia nianze mimi kula ile nyama.
Akachukua kipande kimoja akakwambia uanze wewe kula ile nyama.
Ndio.
Ukafanyeje?
Nikachukua ile nyama nikala kweli.
Ukachukua ile nyama ukala.
Akatokea dada yangu mmoja mkubwa.
Dada yako mkubwa akatokea wa lile kundi.
Wa lile kundi. Akapewa naye akala.
Akapewa naye akala. Kuanzia hapo ulipokula ile nyama, kitu gani kiliendelea kwenye maisha yako?
Ili tumbo mpaka sasa hivi bado linaniuma maeneo haya.
Mpaka sasa hivi tumbo linauma. Amina yako haitoshi.
Sema amina iliyoshiba. Angalia jinsi maagano yanavunjika ndani ya binti. Tashangaa huyu binti, kwa sababu kuna roho ya nyoka ndio inamtumia kwenye madhabahu. Tashangaa hiyo roho inakuwa kama nyoka, inaanza kujipinda kama nyoka. Sasa miujiza mikubwa inatokea. Hiyo roho, hicho chama, hayo maagano, toka kwa jina la Yesu. Haraka, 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 kwa moto, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwache tu atembee katika jina la Yesu. Hiyo nyoka ndio inatoka hivyo, ndio inatoka hivyo ndani yake, ndio inatoka hivyo ndani yake, ndio inatoka hivyo ndani yake, ndio inajivua ndani ya mwili huo, ndio inajivua ndani ya mwili huo, ndio inajivua, ndio inajivua, ndio inajivua. Angalia jinsi namna anavyotembea. Maana yake ni nyoka iliyowekwa ndani yake ikamtengeneza, akawa anatumika kwenye madhabahu za kichaa, akawa anatumika kwenye madhabahu za kichaa. Hiyo nyoka wakati anavyotembea hivyo, hiyo nyoka inajivua, hiyo nyoka inajivua ndani ya hilo gamba, hiyo nyoka inajivua ndani ya hilo gamba, hiyo nyoka inajivua ndani ya mwili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ewe nyoka jivue, ewe nyoka jivue, ewe nyoka jivue, ewe nyoka jivue, kwa damu ya Yesu jivue. Hebu kila mtu sema jivue, sema tena jivue. Anaanza kuwa anaombea watu, wale watu wanaanguka pale kanisani walipokuwa, lakini kikubwa ni kwamba wale watu walikuwa wanapandiwa maagano, na kwa sababu walezi wangu hawajui masuala ya roho, walikuwa wanafikiria ni vitu vya kawaida. Sasa hivi akishatolewa, sasa ndipo ataweza kufanya kazi ya Mungu kwa uhuru, ila hapo zamani ni madhabahu za kishetani.